Excellency, kidogo tu.
Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh.
Sema fire! Sema fire!
Salala, unajua hii sijuani nayo sana. Machakos hoi, Makueni hoi, Kitui hoi. Hii mradi ya Nyota ni fire, si fire? Ni noma, si noma? Rais Ruto amefanya kitu mzuri kuletea vijana pesa ya biashara. Rais Ruto amefanya kitu kizuri kuleta mradi wa kupatia vijana pesa ya biashara. Kwa hivyo Rais Ruto ni fire, si fire? Aendelee asiendelee? Wacha nione wale wanasema Rais Ruto aendelee, Rais Ruto aendelee. Mheshimiwa Rais, niko na mambo matatu kama ile yako, lakini ni tofauti kidogo, kwa sababu mimi si rais, mimi ni deputy rais. Ya kwanza ni kushukuru kwa sababu hii program yetu ya Nyota ni program nzuri na ni program ambaye imetusaidia kupitia uongozi wako kutekeleza ahadi za kampeni ambazo tulikuwa tumeahidi wananchi ukituongoza. Mnajua ya kwamba vijana, ya kwamba rais wakati wa kuomba kura alituambia ya kwamba anataka uchumi wa Kenya ubadilike, tukianzia huku chini mashinani, tukienda kwa zile biashara na kazi kubwa kubwa, bottom up. Nyinyi mnakumbuka bottom up? Vile vile rais akatuongoza katika kutetea manifesto yetu ambayo ilikuwa inasema ya kwamba ili uchumi uwe na nguvu, lazima wananchi huku mashinani wawe na pesa mfukoni. Leo vijana wote ambao wako hapa, mutatoka hapa na pesa mfukoni. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sasa hiyo pesa mfukoni ndio ile rais alikuwa anasema wakati wa kampeni, na hii pesa ni ya biashara ndogo ndogo, sio biashara kubwa. Vile Waziri Oparanya amesema, tuko na program zingine za biashara kubwa kubwa ambazo unapata mikopo kwa Kenya Industrial Estates na mashirika mengine ya kiserikali, lakini hii ni ya biashara ndogo ndogo, ni biashara ya mahasla, ni biashara ya wale vijana ambao hawakubahatika kufanya masomo, kupata masomo makubwa, kwa sababu hao pia ni Wakenya na Kenya haiwezi badilika kama maisha ya kila mtu haijabadilika. Kwa hivyo ile bottom up ya 2022 ndio hii, ile pesa mfukoni ya 2022 ndio hii, na hii ndio bottom up economic transformation agenda ambayo itapeleka Kenya mbele mpaka ikuwe first world economy within a generation, vile ametueleza. Na mimi nataka niseme ya kwamba kwa biashara ndogo kupata 50,000 grant is not a small matter. It is only a small matter to a rich person who does not know the pain that ordinary Kenyans go through at the grassroots. Huyo ndio anaona ni pesa kidogo. Leo 22,000 inaingia kwa simu, 3,000 inaenda kwa savings yako. Ukikaakaa another 22,000 itakuja ndio ifike 44,000, another 3,000 iende kwa simu, total savings 6,000, total grant 44,000 ya kufanya biashara.
Kwa yule kijana ambaye stock yake ni ya shilingi 5,000, hii 50,000 itasongesha hiyo biashara, na wale ambao wanafikiri hii pesa ni kidogo wajue ya kwamba kwa mwananchi wa kawaida, kwa kijana wa kawaida, hii ni pesa nzuri ya kuanza maisha na ya kuanza biashara. Hapo mbele kuna program zingine za kuongeza hiyo mapato. Rais Ruto ni fire, si fire? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni noma si noma? Ni mbwekse si mbwekse? Ni fire si fire? Wacha nione fire, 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 fire. Mheshimiwa Rais, jambo la pili, hii program inafikia vijana 820,000 in its 820,000 in the various components. Kuna component ya business grant, na hii grant sio loan, haitalipwa, ni pesa ya kukusaidia, sio pesa ambayo utalipa. Ni fire si fire? Vile vile kuna program zingine, kuna components zingine ambazo zitasaidia mambo ya ajira. This program is helping to create more employment, to create employability, to enhance entrepreneurship, and also to enhance the culture of savings. A total of 820,000 people, young people, will be reached in the end under this program. Lakini rais na serikali ambaye anaongoza iko na program zingine za digital jobs, ziko program zingine za kazi majuu, and in we are creating jobs and opportunities for the young people of Kenya so that they provide us with the human capital that will help us transform our country through a knowledge-led, entrepreneur-led economic setup for our country. Jambo ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kwamba kuna watu wachache viongozi ambao wamezubaa kidogo kwa sababu sasa wameona hii program imekuja na wanataka kuipinga ati vijana wasipate support. Na mimi nataka niseme hivi, wewe kama umekuwa kiongozi na hakuna kitu haujafanyia wananchi, tafadhali usipinge mambo ambayo ni ya manufaa kwa wananchi wa Kenya. Any person opposing the empowerment of the young people of Kenya is an enemy of our country, because this country requires that every citizen be empowered and be enabled to realize their potential as human beings and as citizens of Kenya. Mungetaka hii program ya Nyota iendelee? Iendelee isiendelee? Iendelee isiendelee? Hii Nyota ni ya kuweka pesa mifukoni mwetu na hatutakubali watu ambao wameishiwa na power wapinge mradi wetu. Si hao wameishiwa power? Wameishiwa power. Hata wameishiwa nini? Wameishiwa nini? Wameishiwa nini?